Kauga Kanzu Classic, wauzaji wa kanzu aina zote. Tuna kanzu za Oman, Emirates, Saudi Arabia na nyingine nyingi, lakini pia tuna kofia aina zote, sandals, vest, vikoi, suruali za kuvalia kanzu, majoho, perfumes, oud, miswala na tasbih. Kauga Kanzu Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote, lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi, muonekano na chaguo lako. Kauga Kanzu Classic tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, ilipo Ilala Islamic Secondary School. Wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 0787790899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Kauga Kanzu Classic. Njoo upendeze nasi.
Hivi sasa tunakwenda kuangalia namna maiti inavyoandaliwa. Karibuni sana ili tuweze kuona.
Hello.
Jeneza naomba rudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Buthaina Karume Kasim, nipo darasa la 6 katika shule ya Answar Islamic Primary School. Nipo hapa na wenzangu mbele yenu kuwaonyesha jinsi ya uandaaji na utayarishaji wa sanda ya kike. Ngoja niache fursa hii kwa wenzangu niliofuatana nao kujitambulisha kwenu. Karibuni.
Kwa majina naitwa Zulfa Tumani, nasoma darasa la 6 katika shule ya Answar Islamic Primary School. Mimi ni mtaalamu mzoefu wa uandaaji na utayarishaji wa sanda ya kike. Wazazi, msiwe na shaka.
Kwa majina naitwa Kauthar Khalfan Kharub, nipo darasa la 6 katika shule ya Answar Islamic Primary School. Mimi ni mtaalam niliyobobea katika ushonaji sanda ya kike. Leo ndiyo leo.
Kwa majina naitwa Mariam Khalfan Said, ninasoma darasa la 6 katika shule ya Answar Islamic Primary School. Mimi ni mtaalamu mashuhuri niliyobobea katika ushonaji na utayarishaji sanda ya kike. Wazazi mpo?
Kwa majina ninaitwa Sheima Amir Abdallah, ninasoma shule ya Answar Islamic Primary School darasa la 6. Mimi niko tofauti kidogo na wenzangu. Ninajua kushona sanda ila ni akta mzuri kuwa maiti. Karibuni mjionee.
Kwa majina naitwa Rukia Hamad Abdallah, nasoma shule ya Answar Islamic Primary School, niko darasa la 6. Mimi ni mtaalamu mzoefu wa ushonaji sanda ya kike. Wazazi mpo? Kwa majina naitwa Jamalia Yusuf Said. Mimi ni mtaalamu katika ushonaji wa sanda ya kike. Kwa majina naitwa Samira Hamis Muhammad, niko darasa la 6 katika shule ya Answar Islamic Primary School. Mimi ni mtaalamu niliyobobea katika utayarishaji na ushonaji wa sanda ya kike. Karibuni. Kwa majina naitwa Shadna Yusuf Muhammad, niko darasa la 6 katika shule ya Answar Islamic Primary School. Mimi ninajua kuosha maiti, lakini ni mtaalamu mzoefu wa utayarishaji wa sanda ya kike. Karibuni.
Kwanza tutaanza na kumpima maiti wetu. Wakati wa kumpima maiti, unabidi uache nafasi kidogo chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake. Nafasi hiyo ni kwa ajili ya wakati tunapomfunga.
Wetu ni dhiraa 5. Sasa tutapima kitambaa, tunabidi tupase vipisi 4. Sanda ya mwanamke ni nguo 5 mpaka 6. Nguo ya 6 nitatoa maelezo yake baadaye. Sasa tutakata kitambaa chetu kwa ajili ya kupata kipisi cha kwanza. Kipisi cha kwanza ni hichi hapa, tutakitandika chini. Wakati wa kutandika tutaenda upande wa kushoto. Tunabidi tupate kamba mbili ambazo zitatumika wakati wa kumfungia. Tutaenda huku upande wa kushoto. Tutaenda katikati, tutapima sentimita 1, tutakata kamba moja inabidi ielekee juu na moja inabidi iende chini. Baada ya kukata tutachana kitambaa chetu. Kisha tutachukua kipisi cha pili na kukitandika juu ya kipisi cha kwanza. Kisha tutaenda kushotoni kwake na kukata kamba nzima.
Baada ya kuchana kamba yetu, hii ndio itakuwa kamba ya kumfungia katikati. Tutaiweka chini kabisa ya shuka zote. Mbona? Kisha watapima vipisi viwili vilivyobakia. Hiki ni kitambaa kizima, lakini tutageuza kuwa kanzu ya maiti wetu. Kwanza tutakunja mikunjo miwili. Baada ya kukunja, tutaenda kwenye pande ya kitambaa chetu. Tutaenda kwenye ncha, tutapima sentimita 3 kwenda chini na sentimita 3 kwenda chini, upande wa kulia na kushoto. Kisha tutakata mshozari. Baada ya kukunjua itakuwa kanzu yetu. Tutakata nafasi kidogo kwa ajili ya kumuingizia. Baada ya hapo tutaitandika kanzu yetu na kuikunjua. Hiki ni kitambaa kizima. Tutakikunja mikunjo miwili kwa ajili ya kupata nguo mbili. Nguo hizo zitakuwa ni underskirt na hijab. Tutaanza kwanza na hijab. Hichi ni kitambaa kizima, lakini tutabidi tupate kamba mbili kwa ajili ya kumfungia. Kwa hiyo tutakata kuanzia chini kwenda juu na upande wa kushoto chini kwenda juu ili tupate kamba ya kumfungia.
Baada ya hapo tutaweka juu ya kanzu. Na hii ni underskirt, ni nguo ya tano. Tutaitandika hapa juu ya nguo hizi zote. Nguo ya sita ni hii hapa nilokuwa nasema nitaielezea. Hii inaitwa sidiria. Hii itakuwepo kama Mungu amembariki maiti manyonyo makubwa. Tutaitandika hapa. Sasa tutashona sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itashika nguo zote sita ambayo ni sidiria, juba, kanzu, underskirt na shuka mbili kubwa. Sehemu ya pili itashika nguo tano ambayo ni kanzu, juba, underskirt na shuka mbili kubwa. Na sehemu ya tatu itashika nguo tatu ambayo ni shuka mbili kubwa na kanzu.
Kipindi game letu linaendelea. Tumepata taarifa kuna wazazi wa darasa la 7 na KG3 ambao wameanza kuondoka. Tunaomba kama unaondoka basi utuachie joho letu. Joho tumekodi. Tunaomba uache joho na uondoke na mtoto tu, lakini hapajatolewa ruhusa ya wazazi kuanza kuondoka. Tunaomba kwa yule ambaye ana dharura ya kuondoka basi aache joho kwa mwalimu husika. Shukrani.
Baada ya kumaliza, tutambeba maiti wetu na kumvisha sanda yake.
Faster, faster, faster. Haina haraka haraka. Dakika mbili, dakika mbili. Haraka haraka, dakika mbili. Panda juu. Nenda panda.
Naila Abdul Katimba, popote ulipo njoo hapa stejini. Naila Abdul Katimba.
Wazazi tuzingatie hilo, maanake ndio mwisho wetu wote. Tuangalie namna mwisho wetu utavyokuwa, muhimu sana.
Na ndugu kwa akhlaqi, jambo hili linalotendeka hapa shuleni si hivyo tu wazazi wanavyoona kama wanahisi ni igizo, Watoto hawa wanafanya live kabisa, na baadhi ya watu wakipatwa na misiba wanakuja hapa shuleni, kuna sehemu ya kuoshea msikitini kwetu hapo. Watoto wanawaongoza kina mama wakubwa, wenyewe wanakuwa ni walimu na wanaosha na kuvika sanda kila kitu. Kutokana na muda tutaona tu hivyo wakiwa wanavisha sanda maiti yetu.
Kwanza tutaanza kumvisha sidiria kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya sidiria tutafuatia na underskirt. Tutaanzia kumvisha upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya underskirt tutaileta kanzu yetu. Baada ya kuileta kanzu yetu tutamvisha kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya kanzu tutamfunga hijab. Sasa tutaanza kufunga shuka kubwa kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya shuka kubwa tutamalizia shuka kubwa ya pili kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya kumfunga shuka zote tutafunga chini ya miguu yake, juu ya kichwa chake na katikati.
Wazazi tuzingatie sana hiyo elimu inayotolewa hapo.
Kisha tutamweka maiti wetu kwenye tusi kwa ajili ya kumswalia kwanza. Kisha tutambeba maiti wetu kwa ajili ya kwenda kumzika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazazi,
Wazazi tuzingatie hicho ambacho kilichokuwa kinafanywa, ambacho kimeandaliwa na mlezi wetu Sheikh Ramadhani Lubuva. Kila mmoja kati yetu sisi, hiyo ndiyo safari yake ya mwisho. Yaani tufanye tufanyavyo, labda upotee majini, lakini ukiwepo utafanyiwa.
kakaangu, hapa wengi tuna ndoto. Kuna watu tunatamani tumiliki magorofa, magari, nyumba nzuri, lakini hatuna uhakika nazo. Katika ndoto ambayo tuna uhakika nayo ni kaburi. Yaani ni 100%, hahitaji kusoma, hahitaji kutokusoma. Kwa hiyo tunashukuru sana wanafunzi wa Answari kwa kutupitisha hapa. Binafsi nimepata somo kubwa sana. Naamini wazazi wengi tukifiwaga na ndugu zetu wa karibu tunakimbia. Lakini leo kupitia Answari hapa tumejionea namna gani mwisho wetu unavyokuwa na tunaandaliwa. Hivi sasa kutokana na muda tutakwenda katika utoaji wa zawadi. Tunakwenda katika utoaji wa zawadi ili tuweze kumaliza shughuli yetu. Kuna zawadi maalum hapa kwa miaka 7 hii. Yupo mwanafunzi ambaye anaongea Kiingereza kizuri sana kuliko wote. Yupo ambaye anaongea lugha ya Kiarabu nzuri kuliko yoyote.
Kwa hiyo scout, naomba tutoe hii meza. Scout, naomba tusogeze hii meza hapa. Scout, naomba tutoe hii meza haraka haraka. Hivi sasa tunakwenda katika zoezi la utoaji wa zawadi, ambazo hizi ni zawadi maalum kwa washiriki ama wale ambao walimu wameona hawa wanastahiki kutokana na kile ambacho wameperform kwa mwaka huu. Twende kwenye utoaji wa zawadi ili tuweze kukimbizana na muda.
Lakini kabla ya kuelekea katika zawadi, wazazi wa wanafunzi ambao wamaliza darasa la saba katika shule hii ya Ansar Islamic Primary School, tunakumbusha kuwa tuna Al-Furqan Islamic Secondary School ambayo iliyopo pale Mbagala Kingugi.
Ndio
Tunawakaribisha wote na tunatamani mtuamini, mtukabidhi watoto wenu tuweze kuendelea nao katika elimu ya sekondari. Kwa hiyo wazazi, walezi na wale ambao mliohudhuria katika hafla hii, tunapenda kuwatangazia nafasi za usaili zimeanza. Unaweza ukafika hapa shuleni ukaulizia jambo hilo ukapewa utaratibu, au ukafika pale Mbagala Kingugi. Naila Abdul Katimba, tunakuomba ufike hapa stejini, mzazi wako anakuhitaji. Naila Abdul Katimba. Naila Abdul.
Naila Abdul, popote ulipo, bila shaka maiki inafika, basi tunaweza kusogea sambamba. Hivi sasa twende kwenye zoezi ambalo linafuata, ndugu yangu Kavanga.
Sasa hivi naomba tuanze kwenye zoezi la zawadi ambalo litatolewa na mkurugenzi wetu.
Ndio
Wanafunzi wa darasa la saba wote mnahitajika katika ukumbi wetu kwa sababu tunagawa zawadi zenu. Wanafunzi wa darasa la saba.
wanafunzi wa darasa la saba tunaitwa huku, turudi kwenye meza zetu. Wazazi hao watoto msiwaruhusu waondoke, tunawaomba sana. Tutatoa neno la shukurani na kuwaaga rasmi.
Kauga Kanzu Classic, wauzaji wa kanzu aina zote. Tuna kanzu za Oman, Emirates, Saudi Arabia na nyingine nyingi, lakini pia tuna kofia aina zote, sandals, vest, vikoi, suruali za kuvalia kanzu, majoho, perfumes, oud, miswala na tasbih. Kauga Kanzu Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote, lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi, muonekano na chaguo lako. Kauga Kanzu Classic tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, ilipo Ilala Islamic Secondary School. Wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 0787790899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Kauga Kanzu Classic. Njoo upendeze nasi.